Aliyetuleta hapa leo, Mheshimiwa Kombo, tunakukaribisha sana bungeni. Kwa kawaida kama ningekuwa bungeni ningesimama, lakini kisemeo kinakuwa chini kidogo, kwa ndio maana nazungumza nikiwa nimeketi. Waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Waziri, mtakumbuka kwamba siku ya tarehe 21 Julai 2024 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alimteua Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo kuwa mbunge, na wakati huo huo alimteua pia kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Nitumie fursa hii adhimu kabisa kumpongeza sana Mheshimiwa Balozi Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kwanza katika nafasi hii ya ubunge, maana nafasi ni chache na wewe ukiwemo kwenye hizo basi heshima hii ni kubwa sana, lakini pia kwa kuaminiwa kwenye hii nafasi ya kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki utakapo hapa hapo kesho, na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakutakia kila laheri katika hayo. Waheshimiwa wabunge, tukio hili ambalo tumelikamilisha hapa punde ni kiapo cha uaminifu ambacho kinamfanya sasa Mheshimiwa Kombo awe mbunge kwa matakwa ya ibara ya 68 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia kwa mujibu wa kanuni zetu za kudumu za Bunge, kanuni ya 30 fasili ya kwanza ambayo inaeleza kwamba kabla ya mbunge kuanza kushiriki shughuli za bunge lazima awe amekula kiapo cha uaminifu mbele ya spika na ataapishwa na spika. Kwa hivyo ndicho ambacho tumekifanya hapa, lakini pia fasili ndogo ya pili ya kanuni hii ya 30 b inaeleza kuwa mbunge ataapishwa na spika kiapo cha uaminifu eneo litakalopangwa na spika. Huko nyuma tulikuwa tunapata changamoto, kwa hiyo tulibadili kanuni zetu na tunalazimika kutoa ufafanuzi huu kila wakati ili watu wasiwe wanaona kama kwa nini mtu mbunge mwingine anaapishwa pengine nje ya bunge, mwingine anaapishwa bungeni. Kanuni zetu zinaruhusu hayo mazingira, na kwa hivyo spika akiagiza wapi kiapo kitafanyika, kitafanyika hapo. Kwa leo tumefanyia kwenye ofisi zetu ndogo za bunge hapa Dar es Salaam, lakini tungeweza kufanyia sehemu nyingine yoyote na kanuni zetu zinaruhusu. Kwa hivyo, kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kombo, tunakukaribisha sana bungeni, na kwa ujumla wetu pia tunakutakia kila laheri katika majukumu ambayo Mheshimiwa Rais amekuamini nayo, na yeye pia tunamtakia kila laheri katika utumishi wake Mheshimiwa Rais katika ile eneo utakalokuwa umemsaidia. Lakini baadhi ya wabunge hapa wamekuja kwa ajili ya kukuunga mkono, na kwa sababu yupo ambaye pia ameaminiwa na Mheshimiwa Rais kutoka kati yetu sisi wabunge, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Londo kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nafasi ambayo utaenda sasa kumsaidia Mheshimiwa Waziri hapa kuendelea kushirikiana kwa karibu kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele. Mheshimiwa Rais ana mipango mingi sana na mingi ameiweka wazi, tunawatarajia ninyi kuiendeleza hiyo kwa maana ya mahusiano hayo ya kimataifa, lakini hapa Afrika Mashariki. Na kwa kweli sisi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutawapa ushirikiano, na tunaamini, tumeona familia iko hapo nyuma, tunaamini na wao wako wanao tayari wa kukuunga mkono katika majukumu ambayo yako mbele. Na kama tunavyofahamu Mheshimiwa Londo tayari yeye ni mbunge, kwa hivyo leo hali kiapo hapa yeye anasubiri kiapo cha Mheshimiwa Rais kwa sababu tayari alishaapa cha ubunge. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru pia kwa kuungana na hawa viongozi wenzako ambao sasa Mheshimiwa Rais amewaamini, mtaendelea kushirikiana kuhakikisha gurudumu la maendeleo la nchi hii linaendelea kusonga mbele. Tunakushukuru sana.